Wakati watu wengine wakiitumia siku ya wapendanao leo kuwapa zawadi wapenzi wao au wapendwa wao, aidha ni baba, mama, mpenzi, mshikaji ama mtu yoyote, Sonia pamoja na wenzake wameamua kuitumia siku hii kitofauti kidogo, ambapo baada ya kuona kwamba wamefaulu au wamepata matokeo mazuri, wakasema wamshukuru Mungu kwa aina ya tofauti kwa kuja kutoa misaada katika kituo cha watoto ambao wasiojiweza, ambao wanaishi kwenye mazingira ambayo sio mazuri kidogo, wengine ambao wameondokewa na wazazi. Yeye pamoja na wanafunzi wake kutokea shule ya Tusiime wakasema waungane kwa pamoja waje wafanye kitu. Sonia, mambo?
Poa.
Hongera kwa kitu kizuri.
Asante.
Naona mama kakusindikiza Monalisa. Hongera kwa hili.
Asante, nashukuru.
Mwanao alivyokuletea idea ya kufanya hili, kama mzazi ulilichukuliaje na mpaka ukaruhusu?
Kwa kweli yani nilishtuka kwanza, yani nikajiuliza, yani hawa vijana wadogo hivi wanawaza vipi watoto wenzao, yani badala yani ya wao labda kwa umri wao wangesema labda waende beach wa have fun na nini, lakini wamewaza wajitoe kwa ajili ya watu wengine. Ni kitu kiukweli cha kumshukuru Mungu sana, na ndio maana nikamsupport 100%.
Yeye alitamani wewe uzungumze na wazazi wa wengine ama yeye tu alivyoleta ukamrudisha aende akaongee na wenzao akaongee na wazazi kama yeye alivyofanya?
Hapana, ni desturi yao wenyewe walikuwa wanafanya shule. Kwa hiyo sikuona umuhimu wa mimi kuongea na wazazi wengine kwa sababu tayari wengine pia walikuwa tayari katika mkondo huo.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu tu cha kumshukuru.
Kuorganize wenzako kuweza kufanya hili hapa ilikuchukua muda gani?
Kama wiki 3 hivi, kwa sababu yani hakikuwa kitu rahisi kwa kusanya watu wote hawa kuja hapa kufika. Kwa kweli hakikuwa kitu rahisi sana, ilichukua muda, na nashukuru sana Mungu kwa kuwa tumefanikiwa, watu wamefika, shughuli imeenda. I know kulikuwa kuna panics hapa na pale, lakini at least tumefanya kitu.
Sawa, na mliwachukua wale ambao wamefaulu tu ama mliwashirikisha wote hata ambao walikupata matokeo mazuri?
Hapana, kumshukuru Mungu sio lazima uwe umegain. Hata ukilose hujui Mungu kakupangia nini.
Sure.
Kwa hiyo ni tumejumuika wote, kila mtu kwa matokeo yake. Yeah.
Okay. Na zawadi gani hasa mlikuwa mmezilenga? Kwa sababu tunaona tofauti tofauti.
Kituo hiki bado ni kipya na kina watoto wachache na bado hakina wadhamini. Kwa hiyo shida yao kubwa ni kama chakula na maji na umeme. Kwa hiyo sisi hapa kwa uwezo wetu sisi tumewaletea mahitaji yao ya chakula kama walivyotuambia, unga, mchele, maharage na kadhalika. Lakini pia watu wengine wajumuika na sisi wakaona sio vibaya kuleta nguo, kuleta matunda, vinywaji, sabuni, mafuta, hivyo. Kwa vitu tulivyopata tunamshukuru Mungu.
Mlipiga roughly gharama kama ni bei gani mliandaa ya bajeti kufanya haya?
Kweli gharama zipo nyingi zilikuwepo.
Kama bei gani?
Bei gani sasa hapo?
Au mlimwambia kila mtoto atoke na nyumbani na shilingi ngapi ili kufanikisha hili?
Hapana, tulikuwa tumeset kwamba watu watoe ambao watashindwa kuja au ambao wanataka kuja watoe michango mbalimbali kwa mhasibu mmoja. Yeah, wengine ambao wana vitu, yani chochote ambacho walikuwa nacho. Kwa hiyo pesa nini ndio imesaidia kulipa hivi, na tunashukuru sana mkurugenzi wa shule za Tusiime Mr. Albert Katagira kwa sababu ametusaidia sana katika shughuli ya leo, na yeye ndo sababu na walimu wetu wote na shule yetu kwa ujumla ndo sababu tumejumuika hapa leo na watoto.
Sawa, mwingine atajiuliza ulikuwa unasoma na Paula, Paula hajaonekana kwenye hii, hamkumshirikisha?
Tumemshirikisha, lakini alikuwa na vitu vyake vya kufanya. Kwa hiyo akaniambia kwamba na yeye ana vitu na lakini bado nazungumza naye vizuri na hivyo.
Okay, ila ameshiriki kwa namna yoyote hata kutoa mchango?
Yeah, amesaidia pia.
Okay. Ana mchango, amesema vitu vyake atafanya naye kama hii ama itakuwaje?
Amna, unajua kila mtu ana ratiba zake. Kwa hiyo mimi hata hivyo nilichelewa kumwambia. Japokuwa najua alikuwa anaona, lakini nilichelewa kumwambia. Kwa hiyo akaniambia sorry na ratiba hivyo, kwa hiyo tukaelewana basi, lakini amechangia pia.
Bana, shout out sana kwa wazazi wote akiwemo Monalisa ambaye ni mama yake Sonia ambaye ameshiriki kwenye ile, lakini wazazi wa wanafunzi wa Tusiime hasa wale ambao wamemaliza kidato cha nne kwa mwaka jana wakapata matokeo yao aidha ni mazuri au si mabaya, lakini wakaona si mbaya kuja kutoa shukrani zao. Bana, much love sana kwenu, mmetisha sana kuwaruhusu tu watoto wenu kufanya hili jambo la upendo kwa siku kama ya leo ya upendo, ikiwa wengine na waunganisha wote na kuweza kufanya hichi kimoja. Asante sana kwa time yako. Hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vido, Vido mwenye X yake, Vido na X na kuwa Vidox, nyuma ya kamera kwa EDWINTZA. Salute sana kwa kutazama, enjoy siku ya wapendanao. Asante.